MangeKimambi inafahamika kwamba yeye ni team Kiba. Amekuwa akimsupport sana ALIKIBA karibia akitoa kazi na muda mwingi sana anamzungumza ALIKIBA ikitokea amekuja masuala ya muziki. Ingawa hivi karibuni tena tuliona ameanza kumsupport DIAMOND ambaye tunafahamu amekuwa akimponda, akimchukia, mara nyingi amekuwa akiandika pia kwenye peji yake ya Instagram. Sasa masaa kadhaa yaliyopita aliweka video ya wimbo wa ALIKIBA Ndombolo ambao amewashirikisha wasanii wake wa Kings Music. Hapa namzungumzia Kaituga, Tommy Flavour na Abdu Kiba. Ameweka video hiyo na kuandika, nimeanza kujifunza style nikijua tu mnalo. New Beat by ALIKIBA. Ila kwa nini Unju hayupo kwenye video? Yaani nimemtafuta hadi basi. Ila Kiba ana sauti bwana. Yaani hata mtu unasahau kuwa we ni single mother. Sasa anaandika hivyo akaweka na emoji za kucheka. Kuna dada ambaye anaitwa Natasha Samueli alikuja hapa kumuuliza kwenye sehemu ya comments, umerudi kwa timu kawimbo katamu haka. Anamuuliza hivyo kwa sababu unafahamu hivi karibuni Mange amekuwa akimsupport sana DIAMOND kwenye masuala ya BT na akiandika vingi sana na unaelewa tena. Akasema anatamani pia apate kazi Wasafi kama ambavyo Diva amepata kazi. Na yeye alisema kazi ambayo anaweza kuifanya kwa DIAMOND ni kuitengeneza brand yake, yani kumbrand DIAMOND aishi kistar kwa mujibu wa yale ambayo aliandika. Sasa Mange amejibu comment hii akisema kwamba kweli kwingine naendaga kwa shingo upande, maana kila siku kule kumenoga, ila roho yangu ipo huku. Pakinoga kwetu kule siendi ngo. So anachokimaanisha hapa ni kwamba ukiona muda mwingine ana support upande huu wa DIAMOND basi tu kwa sababu huku ndo kunaamsha, kumenoga muda wote. Unafahamu tena DIAMOND na timu yake wamekuwa mara nyingi wanaingia kwenye headlines, kama sio muziki basi kuna masuala mengine watazungumzwa. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo pengine vimekuwa vinamvuta kwa sababu ALIKIBA labda sio mambo hayo, na amekuwa ni mtu wa kutoa ngoma kwa muda mrefu kidogo. Unaweza ukakuta miezi kadhaa inakatika hajatoa kazi, mwaka unapita na masuala kama hayo. Kwa hiyo anasema huwa anakwenda huko kishingo upande, ila roho yake ipo kwa Kiba. Mambo ya kinoga huku basi haendi sehemu nyingine. So ameweka video hiyo akijaribu tu kushow love kwa wimbo huu mpya wa ALIKIBA Ndombolo. Comments zimekuwa ni nyingi sana, wengi wakimuuliza Mange vipi, imekuwaje tena leo umerudi ghafla, wakati hivi karibuni wameona akimsupport DIAMOND ambaye tunafahamu ni hasimu mkubwa wa ALIKIBA. Iko hivyo, ingawa wao wamekuwa wakikana huo uadui, lakini unaelewa yale yanayoendelea huko kwenye mitandao. Wao wenyewe hata maisha wanayoishi inafahamika kwamba ni watu ambao hawapatani. Sasa wamekuja mashabiki wengi, kwa mfano huyu ameandika Unju kiboko yao, wanaogopa atawafunika this song though, anaitwa Zoha Beni. Fizi ameandika awote. Kuna mwingine anaitwa Crazy DC ameandika oh, nimekubali sana King Kiba ameua humu ndani, yani ana sauti tamu mpaka raha. Samira ameandika Mika News ali jamani, why Unju hajatokea kwenye video? Wamehofia Unju atawafunika hawa. So utakumbuka kitu ambacho nilikisema mwenyewe siku ambapo tunachambua wimbo huu wa Ndombolo, nikasema pengine Unju angeonekana kwenye official video ingekuwa na make sense zaidi, au sio? Ingawa video ni kali, lakini Unju tayari alishaanza kupata hiyo attention mtandaoni, watu wakipenda anavyocheza, ni mtoto, au sio? Pengine wangependa kumuona kwenye video, lakini naelewa ALIKIBA labda hajataka kumuhusisha mtoto kwenye masuala kama haya. Unaweza kukuta anaacha shule akaanza kutamani kufanya fanya muziki bado mapema sana, au vipi? Na ndo pengine sababu iliyomfanya asimweke kwenye video. Anyway, una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments kuhusiana na hiki alichokiandika MangeKimambi? Alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.